For the public consumption. G-Man is here.
Kumekuwepo na mapokezi makubwa na mazuri ya EP ya msanii A.T.M JEFF, mzao wa Burundi, ameishi Kigoma hapa nchini Tanzania na kwa sasa makazi yake ni Australia. EP hii baada tu ya kutoka wiki tatu zilizopita, nazungumzia Septemba 17, inayofahamika kwa jina la The African Melanin, ili kusogezea kila kitu ambacho kinahusu. Iko na track 6. Track namba 1 inaitwa NAOA ambayo imemshirikisha msanii kutokea nchini Tanzania Kusah. Track namba 2 ni Melanin, track namba 3 ni Mine ambayo ipo na D1, track namba 4 inaitwa Heart of Africa, track namba 5 inaitwa Ananipenda na track namba 6 inaitwa Energy. Msanii huyu kama umekuwa ukinifuatilia hizi breakdown ama jinsi ambavyo nimekuwa nikielezea EP na kazi mbalimbali za wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana licha kuwa hawajapewa airtime ya kutosha ama kuzingatiwa. Nikwambia ni msanii ambaye ana muonekano mkali sana upande wa kuvaa, jamaa anajua, yani anajua kuishi kistaa na ana mfanano mkubwa sana na msanii Davido. Hata kwa picha mbalimbali ukitazama hapo unaweza kuona kabisa hilo. Sasa track namba 1 itwayo NAOA ambao amemshirikisha Kusah siku mbili zilizopita, nazungumzia Jumamosi wiki iliyopita, aliachia video ya single hiyo inayopatikana kwenye hii EP ya The African Melanin, na ni video ambayo imeongozwa na director Creator Pro hapa nchini Tanzania, na nimependa chemistry ya wasanii hawa wawili Kusah pamoja na A.T.M JEFF. Yaani unaweza kadhani kwamba sio kazi ya kwanza kwa wawili hawa kufanya kwa pamoja. Kwanza ambacho kinaweza kukushangaza ni kuwa wimbo huu una maadhi ya rumba, maadhi ambayo hatujamzoea Kusah kumuona akifanya kazi za kimuziki ama genre hizi za kimuziki, lakini pia A.T.M JEFF EP hii imecombine ladha mbalimbali za kimuziki na hii ni mojawapo. So kuna kitu cha kitofauti ambacho waliamua kuungana na kutuletea mashabiki wa muziki mzuri. So ni rumba kwenye NAOA, lakini kitu ambacho umeweza kukizungumzia kwenye hii kazi moja kwa moja tangu hapo mwanzo ni kuambia kuwa ni wimbo ambao unazungumzia ni kwa namna gani ni A.T.M JEFF amekolea kwenye mapenzi kwa mtu ambaye anampenda na ameamua sasa kufunga ndoa, kuishi naye kama mume na mke halali. Nilichovutiwa zaidi kwenye hii video ya NAOA Kusah akiwa ameshirikishwa na A.T.M JEFF ni kuwa A.T.M JEFF yupo serious sana upande wa muziki wake, sio tu upande wa audio kwenye tracks zote sita kupitia hii EP, lakini pia hata upande wa uwekezaji kwenye video. Budget ya hii video ukitazama unaona kabisa ni heavy, kuanzia director, tazama mandhari, tazama hiyo quality, tazama pia wasanii jinsi ambavyo wamejua kujijali ama kujipenda kuonekana nadhifu kwenye kazi husika. Video ya hii single inaanza A.T.M JEFF ambaye ndiye bwana harusi anakutana Kusah ni kwenye nyumba kwa ndani, so wanaonekana kama wanajitayarisha na wamevalia suti, alafu kuna watu wako busy wanajitayarisha, lakini pia mrembo ambaye ndiye bibi harusi sasa kwenye siku husika naye pia anafanywa maandalizi. Na verse ya kwanza Kusah anafungua, lakini pia anahusu kwenye chorus. Na kitu kizuri ambacho nimeweza kukipenda kwenye hii video ni kuwa mandhari ni heavy, yani nimekuambia uwekezaji wa huyu jamaa yupo serious sana na muziki wake. So mrembo baada ya kutayarishwa, yani kufanywa urembo, baada ya kukamilika kila kitu, anashuka kwenye ngazi, alafu anapokelewa na bwana harusi. And part ambayo ameplay hapa Kusah ni kama msindikizaji kwa bwana harusi, namzungumzia A.T.M JEFF ambaye anahusu upande wa verse ya pili. Amempa mamlaka kwa sehemu kubwa sana Kusah kuweza kuhusu kwenye kazi, na siku zote kama umekuwa ukimfuatilia Kusah, ni nadra sana kusikika kwenye kazi za kushirikishwa, nini mara chache kumuona huku, na ukimuona huku basi ufahamu kabisa kazi ambayo amehusu ni heavy. So A.T.M JEFF ameweza kumpa mamlaka Kusah kuhusu kwenye verse pamoja na chorus, na yeye pia ameweza kuhusu kwenye verse moja. Hapa hakuna locations za kanisani, lakini kuna locations ambazo ni za kuvutia sana. Ni wameamua harusi ama sherehe ya wanandoa hao kuweza kuifanya kwenye fukwe, lakini pia uchache wa watu. Yani ni harusi ama sherehe ambayo ya kizungu sana, haina umati mkubwa sana wa watu, ni waalikwa wachache tu. Mapambo yameweza kutia nakshi kwenye eneo husika, lakini nimevutiwa zaidi na uvaaji wa kila mmoja, si kwa bwana harusi, bibi harusi na wasindikizaji Kusah na mrembo wake, lakini pia hata waalikwa pia wameweza kufanya hii video kuonekana more energetic. Hawajataka kuifanya kuonekana ni ya kiuni sana, hasa upande wa watu. Humo kuna watu wazima, utaona kabisa na vijana kwa uchache, na imeweza kutengeneza uhalisia wa nini maana ya ndoa ama sherehe ya harusi. Kama ulipata nafasi ya kuzisikiliza kazi zote sita kupitia EP hii ya The African Melanin, It's your time now kwenye track namba 1 ambayo A.T.M JEFF amemshirikisha Kusah kuitazama video hii ya NAOA, na nimeshangazwa, sijui ni kwa nini licha ukubwa kazi Kusah kuplay part kubwa, lakini hajaamua kuipromote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nimejaribu kupita hapa, nimeona hajatoa push yote, ni posti zake tu ambazo ameweza kuhusu na hata EP yenyewe ilipotoka kufanya hivi, lakini pia video licha ukubwa kazi yenyewe, nahisi angeweza kuipa push kubwa zaidi watu kuweza kuizingatia, licha kwamba msanii huyu hana jina kubwa sana sawa, lakini anakuja kuifanya watu kuizingatia zaidi kwenye masikio yao, na hii ni kutokana kuwa kazi ni kali sana, kama nilivyokuambia ni rumba na kuna ladha tamu sana za wasanii hawa walipokutana kwenye hii ngoma. So it's your time now kutizama video hii na una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.